Na mtazamaji, kwenye makala maalum tu ni kuwa licha ya kuathirika na ugonjwa wa fistula hapo awali, kina mama 30 kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti hii ya Bungoma wameweza kuja pamoja kuweza kuanzisha miradi ya maendeleo ambayo inawanufaisha kimaisha. Niliweza kufunga safari kwenda kule Cheptais na kuandalia makala haya. Fistula ni ugonjwa unaoathiri wanawake kwa kutokuwa na uwezo wa kuzuia kwenda haja kubwa na ndogo, na husababishwa na masuala mengi ikiwemo
Ukeketaji inachangia fistula. Juu mtu akikeketwa, hiyo sehemu inakauka inakuwa ni mbao. Na wakati mama anasukuma mtoto, hiyo sehemu haifunguki, inakuwa imekauka tu. Na hiyo ndio sababu pia inaweza kuchangia fistula. Mtoto akinajiziwa, pia anaweza raruriwa na akapata shida ya fistula. Ajali pia inaweza changia. Hata mtoto anaweza panda juu ya mti na akaanguka na akachoma sehemu ya chini na kijiti na akapata shida ya fistula. Na sana sana kina mama ambao hawaendi kliniki, na huenda amebeba mtoto mkubwa sana au kichwa ni kubwa au mtoto amelala mbaya kama vile mimi mtoto alikujia mkono, pia anaweza pata shida ya fistula.
Tunakutana na baadhi ya wanachama wa kundi hilo la Wadadia katika afisi yao eneo la Cheptais, na hapa wanapangia kuhusu miradi yao. Mwenyekiti wao Florence Chemumenyi akisema haikuwa rahisi kwao kuja pamoja, kwani kabla ya kupata usaidizi walikuwa wanapitia wakati mgumu.
Kina mama wengi walikuwa wanajificha tu kwa nyumba. Hata Madam Habiba wakati alikuja, ilikuwa ni vigumu sana hao mama kujitokeza. Tulienda tu kupembelezana na hao kule manyumbani. Mimi nikiwa mmoja wao, nilikuwa naogopa sana na sikuwa najua ilikuwa ni shida gani. Na wakati nilikuja nikafunzwa, nikaambiwa ni fistula. Yenyewe mimi niliugua kwa muda wa miaka 7. Wakati nilipata hiyo fistula, nilipata kwa mtoto wangu wa mwisho ambaye nilijifungulia nyumbani. Mtoto huyo alikuwa mkubwa sana na mimi nilikuwa nimezoea tu kujifungulia nyumbani. Lakini hiyo siku nilishindwa. Nilijaribu kusukuma nikashindikana. Nikisukuma mkojo inatoka. Nikaendelea kusukuma mpaka kinyesi inatoka. Sioni mtoto. Nilipoona hayo vitu, nikatuma mtoto yangu mmoja kwenda kuniitia jirani. Huyo jirani alipokuja akanishika kwa tumbo, alikuwa ni mgunga. Akanishika kwa tumbo akasema mtoto amelala mbaya. Akasema tujikaze tuende hospitali. Tulipofika njiani nikashindikana kabisa na nikaambia wacha nijaribu tena. Nikainama chini na kusukuma mtoto, kusukuma, mkono ya mtoto ikatoka. Kwa kuwa huyu mgunga alikuwa ni mgunga mwenye ana ujuzi kabisa, aliweza kuingiza mkono wake ndani akiniambia kasa kasa. Nikijikasa hivyo, yeye anapendua mtoto kwa tumbo. Vile mtoto alipenduliwa kwa tumbo na akakuja, akazaliwa, akawa amechoka.
Beatrice Chebet akisema ugonjwa huo uliharibu uhusiano wake wa kifamilia na jamii, kwani wengi walimchukulia kuwa aliyerogwa, ila baada ya kupata matibabu aliweza kurejelea maisha yake kama kawaida.
Mtoto alipokuwa mkubwa kweli nilishindwa kujifungua, na wakati huo kweli tulikuwa tunajifungulia nyumbani. Kwa muda huo mimi nilikasa tu na nikajifungua vizuri, mtoto akatoka, lakini kumbe mtoto alinipasua ndani, akanipasua yani nyumba ya mkojo. Hakika tangu wakati huo mimi nafikiria ni maji natoka, na nilikuwa nimemaliza kujifungua karibu wiki 2, naona tu mkojo, maji najaa tu, nini najaa. Hakika niliumia sana. Nilijaribu kujinap, mzee akanitoroka ndani ya nyumba yangu. Na hata ikabidi aende aoe mwanamke mwingine, alioa kwa sababu alikuwa apita wapi. Malazi yangu ni maji, ninafua mwenyewe, nimejiwekea viraka, haki ikanichoma ikanisumbua sana. Lakini mwaka huo vile nilisikia mambo ya fistula ilipoingia kwamba kuna daktari mmoja kutoka Mumias anaitwa Habiba anahitaji watu.
Hata hivyo, wawili hao wamehoji kuwa ugonjwa huo uko na tiba na kuwataka walioathirika kujitokeza mapema kuweza kupata matibabu na kutojihusisha na mila potovu katika jamii kama vile ukeketaji.
Iko na tiba ambapo matibabu unapelekwa hospitali ambayo kuna madaktari ambao walitrainiwa kutoka ng'ambo. Wanakuja wanasaidia kina mama wenye shida ya fistula, wanashonwa kama kipofu cha mkojo imeraruka wanashona na unarudi kuwa normal.
Hata sasa hivi mzee anaponiona anasema, mama, na ilikuwa ni nini? Na kweli nilimweleza, lakini hakujua. Sasa akaanza kukaribia, kuja polepole, kuja polepole. Nikasema kumbe wazee wanapowaona wamama wameanza kuharibika staili hiyo, wamama hawana maana mbele zao.
Jennifer Nafula akisema kupitia miradi walioanzisha upanzi wa maharagwe na ufugaji wa ng'ombe, maisha yao imeweza kubadilika na wanapania kuzidi kushirikiana.
Na sisi kama Wadadia tunashukuru sana, tuko na miradi. Vile mwenzangu amesema tuko na ng'ombe 12 au 12, kuna wale ambao shirika ilitununulia. Tukaenda merry go round mpaka ikafika 12. Ambapo tulikuwa tunaomba kama tungepata pesa tuongeze ama tukiendelea kulima vizuri, tunataka tukue na cereal banking. Ambapo tutakuwa tukivuna maharagwe yetu tunaweka. Wale wakulima ambao wanahitaji kuwa wana haraka, tunanunua hii maharagwe tuweke.
Katibu katika Wizara ya Afya nchini Susan Mochache katika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya waathiriwa wa ugonjwa wa fistula.
We are being able to operate just about 1,500 women per year in the country against an annual estimate of 20,000 women who suffer from a obstetric fistula. 1,500 against 20,000. We have a long way to go, but we will get there.
Eric Lumbasi, West TV, Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, County ya Bungoma. Naam, tunatumai serikali itakuwa ikiweza kuwasaidia wale ambao wameweza kuathirika zaidi na ugonjwa huo.